Nikae tu mahali nitulie, nichukulie ka unasema leo nataka tu niende nikae tu kwa Lake Victoria kwa sababu nimework. I've worked so much this time round. Ah, wacha tu niende nipumzike. So, yani nataka muanze kuwa na hey, but I don't know, basi tufanye sawa. Haya, sawa. So tupige picha. Alafu so tumesema chai itakwanga nani tumesema program utaambia. Huyu nani constituent manager? Itaka.
Kholera interview nanivo, kholera interview.
Constituent manager anaitwa Bernard, right? Guide us. So umepiga picha? Aya. Kholo kuri. Ah, a short video. Aya, na nataka nikisema
Oh, thank you.
nani wewe mtu wa ICT? How are we branding ourselves?
Tuipatie jina ama tutumie yenye iko?
Then wa shout.
The name is
Teknolojia.
Technology.
Salasya with the technology. Teknolojia. Sasa wewe tuambie alafu
Wande Salasya with technology.
Haya, so tutasema Salasya Teknolojia. Sawa? Haya, alafu sasa kuna ingine ni sasa organizers wa hii wanaitwa Tech Talent Hub. So sasa hiyo tutasema pole pole pole. Salasya Teknolojia Tech Talent Hub. Hiyo tunaifanya hivyo, sawa? Haya, turehearse. 1 2 3 go. Salasya Teknolojia Tech Talent Hub.
Oh, wow, that's amazing.
Ya mwisho, cameraman amesema ya mwisho. Na 1 2 3 go. Salasya Teknolojia Tech Talent Hub.
Wow, that's amazing.
Na mna raise sauti sauti.
Haya, sasa tuamke.
Hiyo ilikuwa rehearsal mweshi. Ilikuwa rehearsal sasa tuna
Okay, I'm called Peter Salasya, the MP of Mumias East constituency, and today we have converged here with the young people of Mumias East constituency who have shown the interest in terms of learning the ICT programs that we have put in place that are going to create job opportunities amongst the young people of Mumias East constituency. And right now we have about like, we're targeting a group of around 300 young people whom we are going to equip with the skills on various platforms. And it's what we call the end-to-end, whereby we're going to try to train them and then we will engage them on job market opportunity or platforms whereby they are going to get jobs with maybe multi-international companies and building apps and many other things that they're going to be trained as with the ICT trainers that we have partnered with.
With the Ministry of ICT and the Tech Talent organization that we are working closer with them.
Does it resemble the president's idea of a Kazi Majuu and Ajira program, or yours is separate from that?
You see, everything we align, because we always say that for everything that happens, we are aligning everything. I can say because maybe in the Kenya Kwanza, no, okay, I'm not, may not say like so, but the fact remains that where we are right now as a country, because this is the only industry, the ICT is the only industry whereby it's going to create job opportunities for many young people. And as Mumias East, because we know, because we are in government, for example, we are the government. And the government is having a program to come with the ICT. So we want to tap into the opportunity and be among us the first people to make sure that our young people in the constituency enjoys this platform. So you can say that it's a learning. So I'm helping the government to realize their dream to some extent. Yeah, and we want to call upon the support of the corporates, the support of the Ministry of the ICT, and we are looking forward to meet with the CS of ICT so that we can also brainstorm and see how more support, because this thing is a robust plan that needs much support from the national.
Last,
We have not limited, and that's why what they have done is those who have the interest. So, and we are saying that even maybe you're working, but now the income is so small for you. So it's something that you can work on so that you can have an additional. So it is an open platform for everybody.
We're excited to be here as part of the Tech Talent Hub to make.
Tanza kwa jina, please.
Yes, my name is James Reed Mwindi, and we're excited to be here as part of the Tech Talent Hub to be able to facilitate this particular training for 100 or more and more youths in digital training and programming skills. And we are excited to ensure that, one, we're able to equip the young people with the skills they need to be able to, one, compete in a global landscape, one, from a programming perspective, from a software development perspective, and even from a digital marketing and monetization perspective, for them to be able to, one, get job linkages by the end of this particular program. And the way Mheshimiwa said, we've structured it to be an end-to-end solution where they get the training. Then after the training, we are assigning them different mentors who are going to work with them through the journey to assist them to finally get the job linkages that they need. We are thankful, and also, again, are also looking forward to partners who would be able to come in, different organizations, corporates who are interested in looking for very talented individuals who are skilled and qualified for the job so that they can come in and assist. And with the different players and partners we are working with, as the Tech Talent Hub, as Zinamis, who are providing the mentors that we are going to have, we are looking to make sure that the program is a success. Now, the young people are able to get the jobs they need. Yes, we are very thankful to Mheshimiwa and his team for organizing and equipping the hub with the computers that are needed so that the young people can be able to come and get trained here at the hub itself. And the program will be a 3-month program. And like we mentioned, it's going to be split into two main tracks. The technical track will be focusing on programming and software development, and the digital marketing track will be learning about digital marketing and monetization, and also sparking entrepreneurship as well. Because one of the things we realize is when we empower and also encourage the young people to know how they can create young businesses, how they can create successful businesses from scratch, grow those businesses, and hopefully scale those businesses, we're able to provide a 360 solution for all the young people in this area.
Okay, I'm Ndeka Gemad. I'm from Shianda location. I'm here for the program sponsored by our MP. I'm happy because this program under ICT, whereby it's digital marketing skills, I'm sure it's going to help us in so many ways whereby we can earn through online. And I'm happy and I'm sure it will help so many of us. And I'm grateful to him and so thankful.
Maybe nini imefanya ikakuchochea to be part of the program?
For me to be here, I'm so touched and mostly influenced because I know this will help me to earn or get an employment through so many ways. Maybe by employing myself or maybe by being employed by someone. So I'm here because I want to benefit and I know the benefits of this program. Yeah.
Sawa. Next. We, eh? Uko free. Sawa, vile ameongea tu tutaanza kwa jina.
Hapa ni kwa ajili ya masomo ya kompyuta ambayo imefanikishwa kupitia kwa mheshimiwa wetu, na nia ambayo imenifanya nikuje hapa, nilikuwa nimesomea secretarial, na niliposikia ya kwamba inaendeleza, nikakuwa na hiyo nia ya kukuja kujua zaidi, na nimefurahia kwa sababu mambo ya kwanza ambayo nitajua ya kwanza ni marketing ambayo nitajifunza na itakuwa ya msaada kwa kosi ambayo nilifanya.
Nikajua venye nimekuja nitaongezewa some knowledge, sitakuwa na ile yenye nilitoa college ile kidogo. Na nikitoka hapa niko na imani naweza kuwa self employment ama naweza ajiriwa mahali. Na nashukuru mheshimiwa kwa hii mradi. Na nimemaliza last year, nimekuwa nikihustle. Kwa nimepata kibarua mahali but haijakuwa ikinilipa vile because of sikuwa na skill ile enough.
Sawa. Next.
Yes, kwa majina naitwa Luther Weta Emmanuel. Mimi ningependa kushukuru sana huu mradi wa ICT ambao umeletwa na Mheshimiwa PK Mumias East. Hii mradi najua inaenda kusaidia sisi kama vijana, of which ndo tunasaka. As long as hii inatusaidia hivi, tunasoma, tunakuwa educated, hivyo ndo kupata kazi kwa gava. So mi nashukuru sana, napea PK tano tena, na najua sisi kama youth wa Mumias East tutasaidika sana na tutakuwa fiti.
Kutokuwepo na mradi kama hii na nyinyi vijana labda inachangia kujihusisha kwa mambo kama gani ambayo si mazuri?
Hii mradi of which kuwa hapa imeokolea mingi juu utapata vijana most of the time yenye wangetumia drugs, wangekuwa street wakiroam, unapata hiyo time wanakuja hapa wana learn from hiyo 8 hadi matime fulani wanarudi nyumbani. At least itakuwa imesave sana area itakuwa na hiyo ufisadi na ukora na ujanja wa vijana kuharibu na kunyang'anya. At least itakuwa imereduce hizo negativity zenye zina happen hapa Kenya yetu.
Sawa.
Yes, kwa majina ni Vincent Makari. Mi natokea eneo la Malaa na nafurahi sana kwa mahali hapa kwa sababu ni project ambayo Mheshimiwa Peter Kalera Salasya ameleta, ambayo tunaona ni project ambayo inaleta mafanikio kwa vijana. Mimi mwenyewe nilisoma kompyuta, nimesoma IT katika shule ya Masinde Muliro, na nashukuru sana maanake najua hii mipango ya ICT itanipatia uzoefu katika sekta hiyo ya kompyuta na itanipatia tuseme kwamba it will be a driving force mimi kujua mambo mengi ya digital marketing. Nashukuru sana, nasema asante, manake mheshimiwa ameweza kuzungumza akasema ya kwamba hata kama kuna kijana ambaye anatoka eneo ambalo ni jirani la Mumias, Mumias Mashariki, anaweza jiunga nao. Mimi nimetokea eneo la Navakholo na nafurahi sana kwa mradi ambao mheshimiwa anafanya kwa kusaidia hata watu ambao wako nje ya sub county.
Majina naitwa George Omulama Wabuko, natoka Bukalama, eneo la Lushia Lubina Gero Ward, na nimefurahia sana kazi ya mjumbe ambayo ameifanya wakati huu, kwa sababu vijana wengi hawana kazi, na unapata kwamba mradi huu wa kompyuta wataweza kupata kile ambacho inaweza kukidhi mahitaji yao. Kwa hivyo mimi niko hapa ni kwa ajili, mimi nilikuwa Wanga Technical na bado niko huko, na computer is part of my documents wakati wa kazi, kwa sababu niliposikia waraka huu nikapendelea kwamba nikuje nijifunze mengi ndiposa nikaweze kuendelea na hali hii, na pia najua kwamba itanisaidia mahali pa kupata kazi, nitaweza kujiandika mwenyewe na mambo kama hayo. Kwa hivyo Mheshimiwa PK, Kongole sana na
My name is Naman Humphrey Okindi. I am a resident of Mumias East, Ikhonje sublocation. First of all, I would like to thank Honorable Peter Khalwale Salasya for this initiative, because there are so many youth within the area who do not have exposure. And some have graduated from Wanga Technical, some from other technical colleges, but they are just paper engineers. Now, ICT will empower them to have hands-on experience. I myself, I graduated from Egerton University with the agricultural engineering in the year 2016, and I'm also pursuing my master's. But there are some things that are done online. So many of the learning that goes on nowadays is online. Like during COVID days, you could find people in Mount Elgon could not get tutorials because of lack of exposure to computer skills and even just because of bundles. Some do not know. So first of all, Hon Salasya, who is also a comrade of Egerton University, is someone who knows that exposure to computer technology is necessary for the youth. Na kwa hayo tunataka kusema pia vijana wakati huu wajitokeze, kwa maana huwezi badilisha uongozi kama hauna zile skills. Knowledge is power. Na wakati huu pia ni msimu wa kujisajili kama wapiga kura, na warai vijana wote mjitokeze, mshike kura kabla hiyo dirisha.